Kutokana na hili tukio la Kariakoo, kuna baadhi ya mambo nimejifunza kwenye maisha yangu, ya kwamba kuna muda unaweza ukawa una kila kitu, lakini hicho kitu kisikusaidie, kwa sababu muda ambao ndugu zangu wa Kariakoo wanaangukiwa na jengo, kuna watu ambao walienda pale kwa ajili ya kununua manunuzi, lakini kuna wengine walikuwepo pale kama wauzaji ambao wako na fedha mifukoni lakini hazijawasaidia. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba kuna wale watu ambao tunawategemea kwa wakati huu tukiamini ya kwamba ndio msaada wetu, lakini watu watakao kuja kutusaidia na kututoa kwenye matatizo tulionayo sio wale watu tunaodhania kwamba wangetusaidia. Hii ina maana gani? Watu ambao wanahangaikia na kuwa mstari wa mbele wa kuwasaidia ndugu zetu Kariakoo sio matajiri, sio watu wakubwa, ni wale vibaka ambao tumekuwa tukihisi ni vibaka, tukihisi hawafai, tukihisi ni vijana wa hovyo, wale machinga, wale tunawaita mawinga wa Kariakoo, wale ndugu zetu ambao wanapambana kutwa kucha, ambao kwenye hili taifa unaweza kukuta hata thamani yao ni ndogo sana, lakini leo hii wamebeba definition ya maana halisi ya ubinadamu. Ingawa kuna wengine ambao wameendekeza njaa, wanaenda kwenye maduka ya watu ambao wamepata majanga wa pembeni wanaiba. Ndio tulivyo binadamu. Sio kila binadamu ni mwema. Kuna binadamu wabaya na kuna binadamu ni wema. Lakini kitu kingine nilichojifunza ni kwamba Mwenyezi Mungu yupo, Subhanahu wa Ta'ala yupo, na ndiye kiongozi wetu na ndiye aliyetuleta duniani na ana uwezo wa kutufanya tuwe wakubwa na kuwa wadogo muda wote. Kwa hiyo tuheshimu kila mtu, kwa sababu hatuwezi kujua mtu ambaye atatutoa kipindi tunapata shida, kipindi tunapitia changamoto, kipindi tunateseka. Hatujui ni nani atakaye kuja exactly kutuokoa. Kwa hiyo imenifundisha kuwa na adabu na kumheshimu kila mtu, kumheshimu mdogo, kumheshimu mkubwa, kumheshimu asiye nazo, kumheshimu aliye nazo, kumheshimu kila mtu, kwa sababu hujui utakapoangukia ni nani atakayekuokota. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza kupitia hili tukio la Kariakoo ni kwamba Tanzania tunapendana sana. Tumeacha itikadi zetu za dini, tumeacha itikadi zetu za vyama, tumeacha itikadi zetu za kila kitu, lakini tumeamua kushikamana mikono na kuhakikisha ndugu zetu wa Kariakoo wanatoka kwenye shida, ingawa wengine bado wanahangaika pale chini, lakini nina imani na jeshi la polisi na imani na mkuu wa mkoa, kwa sababu nimeona tangu jana asubuhi tukio lilipotokea yuko pale. Nina imani wataenda kufanya vyema nao ndugu zetu watatoka wakiwa salama. Lakini wale ambao wametangulia mbele za haki, niseme Mwenyezi Mungu hawapunguzie adhabu ya kaburi, na familia zao wale ambao wamepata maasi. Mimi nikiwa kama Chief Godlove, mpambanaji mwenzao, mmoja kati ya kijana ambaye siamini katika umaskini, mmoja kati ya kijana ambaye napambana kuhakikisha navunja chain ya umaskini katika familia yangu, lakini pia na familia za watu wengine, kwa sababu nina vijana wengi karibia 300, vijana 300 ambao nimeshikana nao mkono na tunaenda wote njia sambamba. Mimi nitajitahidi kuangalia ni namna gani nitasaidia au nitagusa mikono wale wahanga ambao familia zao walikuwa wametoka kwa ajili ya kwenda kujitafuta, lakini wameacha familia zikiwa hazijapata chochote, na hata vile vidogo walivyokuwa wamevipata siku hiyo vimeharibika. Nitajitahidi kuangalia namna gani ya kufanya kwa kushirikiana na serikali yetu ya mama yetu Rais Samia Hassan Suluhu. Nitajitahidi kuangalia kwa uwezo wangu wa kibinadamu, sio kwamba nitafanya haya kwa sababu mimi nina pesa nyingi au kwa sababu nina hela nyingi. Hapana, kwa sababu mimi naamini pesa ni pesa ambazo zinaweza zikawa leo kwangu, kesho zikawa kwa mtu mwingine, lakini pesa nazipata kwa ajili ya pia watu wengine wapate, sio kwamba napata pesa kwa ajili ya kukaa nazo mwenyewe. Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu amenibariki mimi, amenipatia pesa angalau kidogo ambazo nina imani kwamba kanipa ili watu wengine wazipate pia kupitia mimi. Kwa hiyo nitajitahidi angalau kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kanibariki, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu kanipa, nitajitahidi kuchangia chochote kile ambacho kitakuwa kinahitajika. Lakini pia sisi kama Watanzania ningeomba tupendane, tupendane, tudumishe umoja. As long as kwa sasa hivi niko mbali, Oh, mlango nao mambo ya Kariakoo yamenichanganya mpaka nataka nivunje mlango. Kiukweli hili swala limeniumiza, linaniuma sana mno, kiasi kwamba kuna muda akili yangu haifanyi kazi. Lakini all in all, tumeona sisi wote ni binadamu, haijalishi ni ngozi nyeupe au nyeusi. Mimi niko huku juu, lakini wale ndugu zangu wako kule chini. Mimi nikikatwa natoka damu na wale wakikatwa wanatoka damu. Kwa hiyo sisi, haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni kiongozi, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni shehe, sisi wote ni binadamu. Tunahitajika tushikamane na kusaidia ndugu zetu ambao wanapata majanga leo hii, ambao tuna uwezo wa kushika mkono kwa chochote tutakachokuwa nacho, kwa vyovyote tutakavyoweza kuwasaidia, basi familia zao ziende zikapate chochote kitu kutokana na haya maafa. Haya ni maafa ya taifa, lakini pia ni maafa sisi tukiwa kama Waafrika. Afrika ni watu wamoja, sisi ni binadamu. Nipende kuwatakia siku njema yenye mafanikio tele. Amina.